Tawala ni lile la upendo alio nao Mwenyezi Mungu kwetu sisi wanadamu, huruma aliyo nayo Mwenyezi Mungu kwetu sisi wanadamu. Lakini pamoja na yote hayo, upande wetu hata sisi wanadamu tunatakiwa na sisi tuoneshe mchango fulani, tutalisema mwishoni. Kumbukeni kwamba wana wa Israeli walikuwa utumwani Babeli, huko Babiloni, ambapo siku ya leo hii ni nchi ya Iraq kijiografia. Nyinyi vijana wanafunzi mnasoma jiografia, ndiyo nchi ya Iraq. Walikuwa wamepelekwa huko, na walipelekwa huko kwa sababu walimuasi Mungu, walikengeuka, walikuwa wameenda kinyume na yale ambayo Mungu alikuwa amewaasa, amewaagiza wayatende, wayaishi. Walipogeukia mbali na Mwenyezi Mungu, basi maadui wakaja kuwachukua wakawapeleka huko uhamishoni. Na somo hili tunalisikia, yani ni takriban miaka 50 wako huko ughaibuni. Wakiwa huko wakajiona kwamba ni kama mtu asiye na chochote, hana kitu chochote, wakajiona wao kama si kitu. Ndipo Mwenyezi Mungu kupitia mtumishi wake Nabii Isaya anawaambia wana wa Israeli, msiogope, msiogope. Haya, kila wanaye kiu njoo kwangu, njoo majini, naye asiye na fedha nunueni bure. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha, bila thamani. Alikuwa analieleza hilo pia likiwa kama sehemu ya kueleza kwamba Mwenyezi Mungu ndiye baba yetu, ndiye aliyetuhuluku, ndiye aliyetuumba, ndiye aliyetuleta duniani. Ifike mahali mimi au wewe mwenzangu tusianze kuhangaika kwamba katika kumfuata Mungu, katika kushika mausia yake, katika kumuishi yeye, ni lazima labda atatudai madai makubwa. Hapana. Ndiyo maana katika hili somo la pili Mtume Paulo akieleza kwa wenzetu Warumi anasema ni kitu gani kitakachotutenga sisi na upendo wa Kristo? Upendo wa Mungu ni kitu gani kitakachotutenga? Alafu anaorodhesha, je, ni njaa? Sijui uchi, sijui ni baridi, sijui maadui, sijui ni. Hakuna chochote kinachoweza kumtenga mmoja na upendo wa Mwenyezi Mungu. Kama wewe umeamua kumtumikia Mwenyezi Mungu na ukamtumikia kwa dhati, hata kama kuna makando kando yanayoweza kutaka kukuzuia, hayawezi, kwa sababu ya nguvu ya upendo alio nao Mungu kwako na wewe upendo unaouonesha kwake Mwenyezi Mungu. Somo la Injili, ndugu zangu, mazingira yake yalikuwa ni haya. Jueni kwamba Bwana wetu Yesu Kristo, mnakumbuka karibu majuma 3 hivi tumekuwa tukisoma juu ya mifano mbalimbali aliyokuwa akiitoa Bwana wetu Yesu Kristo. Mfano mojawapo ni mfano wa magugu, sijui ngano na magugu, alafu Yesu anasema viacheni vikue pamoja. Mfano wa juu ya sijui mtu mmoja alitupa baharini, sijui kuna mifano mbalimbali alikuwa akiwaeleza wafuasi katika maana ya watu wote aliokuwa akiwahubiria. Lakini wengi, licha ya kwamba Yesu alieleza kwa mifano, aliwafundisha, akafanya na miujiza, lakini wengi inaonekana bado walikuwa mbali, hawampokei Yesu. Lakini wengine walimpokea. Sasa wengi walikuwa hawampokei. Na Yesu akasema, kwa nini hao watu mimi nawahangaikia hivi? Nimetenda miujiza kwao, nawafundisha, nawaeleza na kwa mifano, hawaelewi. Huo upande mmoja. Upande wa pili, jueni kwamba Yohane Mbatizaji tayari amesha Kukatwa kichwa na Herode. Sasa Herode alikuwa anamtafuta hata Yesu huko huko, huyo anatafuta huko na huko, mambo haya yamekaeje? Wale viongozi wale wa upande wa mwenyewe Herode, huyo mwenye kiongozi Herode huyo. Sasa kukiwa namna hiyo, Yesu aliposikia hayo akaondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo na watu. Sasa angalieni mfano wake mdogo ungelikuwa namna hii. Tufikiri hili ndilo ziwa. Ziwa. Bwana wetu Yesu Kristo, watu hao wengine wanashindwa kumpokea. Alafu kuna wengine wanataka kufanya njama, wafanye nini? Yeye akaondoka na chombo pamoja na wanafunzi wake, maana wafuasi ni wengi. Akakatisha, tufikiri hili ndiyo ziwa, akakatisha hapa aende upande wa huku. Sasa akiwa kwenye chombo anaenda hivi, wale wafuasi ambao ndio wengi alikuwa anawaeleza na pengine hawaelewi, wenyewe wakapita upande huu kwa miguu. Anapofika kule ng'ambo, anawakuta wameshafika, wamejaa kule. Sasa anawakuta pale, Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Wala Yesu hawazi kwamba ninyi mbona kule mlikuwa mnisikilizi wala nini, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, mzee, uwaage sasa hawa watu, sasa ni jioni. Na inaonekana wanafunzi walikuwa majanja labda pengine, kwa sababu mfukoni yalikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Kwa hiyo akasema uwaage hawa watu waondoke wakajinunulie chochote. Angalieni jibu la Yesu. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi kula. Na anajua kuna mikate huko na samaki. Alo, huyu mzee bwana, wapeni ninyi chakula, sio? Wakamwambia, hatuna kitu ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteni hapa. Unaona? Na watu wapo. Na pengine anasema tungegawana gawana na sisi tungeweza kula, au sio bwana? Akawaagiza makutano wakaketi majanini, akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi. Wanafunzi wakawagawia watu, wakala, wakashiba, yakabaki mabaki. Akasema yaokoteni. Wakaokota, wakajaza vikapu 12. Maana yake nini ndugu zangu? Jambo la kwanza lingelikuwa ni hili: Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuhuluku. Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba. Sisi katika maisha yetu tusiogope hata kama tutakumbana na changamoto mbalimbali. Tujue kwamba kila tunapokumbana na changamoto tumwendee yeye. Uende wewe nafsi yako nzima kwa Mwenyezi Mungu. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, yani hakuna asiyeweza kupata changamoto katika maisha. Ndugu zangu, changamoto daima zipo. Yaani changamoto zipo, na changamoto hazina madoa. Usije ukasema changamoto, hata nikisema hapa tuanze kuulizana, huwezi kusema wewe bwana changamoto gani unapata. Wanafunzi pengine changamoto kati yenu labda kama mimi nilivyopata. Alo, hesabu zilikuwa zinanigonga. Kwa hiyo na mimi wakati wangu hesabu niliona hisi ni changamoto kubwa kweli. Changamoto nyingine niliwaeleza hata wengine. Mimi huwa nawaonea wivu sana wenzangu ambao wana wazazi. Kwa sababu mimi hata katika picha sikumbuki wazazi wangu wana sura gani. Walifariki tukiwa wadogo sana sisi. Na wakati huo kulikuwa hakuna hata watu wa kupiga picha hizi kamera hizi. Labda ningeona picha mahali fulani nilinganishe. Ila wengine wanasema baba yako alikuwa anafanana na yule. Lakini bwana haiji kama wewe mwenzangu, baba huyu, mama huyu, pengine baba huyu, mama huyu, lakini unashindwa hata kumhudumia mama, kumhudumia baba. Ungelijua mwenzangu nako ningekuwa na mama mimi, ningekuwa na baba mimi, aisee. Na mama ningemnunulia na kakanga bwana. Kameandika wacha waseme bwana. Halo. Sasa hayupo. Sasa nyewe wenzangu uliye na mama, wala Chumvi umpi. Halo mtoto wewe ulaanike bwana. Kwa hiyo jamani, changamoto zipo na changamoto huwa hazipigi hodi. Yaani unaweza kuwa vizuri kabisa, ghafla utasikia mjomba wako amekufa, au ghafla utasikia kitu gani kimefanya hivi, au ghafla sijui kuna nini, ghafla changamoto hazina madoa na hazipigi hodi. Sasa ukipatwa na changamoto, ndo anachowaambia Paulo wenzetu Warumi, anasema je, nini kitutenge na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Ni vita? Ni baridi? Sijui nini? Hapa ukipata na changamoto, wewe mng'ang'anie Mungu. Kwa sababu tulio wengi ukipata na changamoto, kwa mfano nyinyi wenzetu watu wa familia, unazaa mtoto anafariki, unasema basi basi basi. Unazaa tena mtoto anafariki tena mwingine, mi kama Mungu huyu, yani huyu Mungu kwanza hayupo. Unaona huyu Mungu hayupo. Kumbe katika changamoto uwe jirani zaidi na Mungu. Ndio anachoeleza Paulo, nini kitatutenga na upendo wa Mungu? Mwenyezi Mungu anajua, wewe uwe naye, umng'ang'anie. Katika Injili jambo la tatu, hawa wanafunzi hawa walikuwa na mikate yao hiyo mitano na samaki wao wawili. Sasa walimwambia mzee, mzee uage hawa ili pengine sisi tugawane gawane, maana walikuwa 12, au sio bwana? Kidogo walau wangepata kitu fulani. Sasa mzee tunaposema uage, yeye anasema wapeni nini? Iko wapi mikate? Lete hapa. Ndio tunampatia mwenyewe. Maana yake nini ndugu zangu? Mtakatifu Augustino wa Hippo ambaye alikuwa Mwafrika mwenzetu, kuna wakati wake aliongea kwa Kilatini, lakini wanafunzi mtanivumilia. Alisema hivi, Deus creavit te sine te, sed non salvabit te sine te. Yaani Mwenyezi Mungu amekuumba wewe bila wewe, hawezi kukuokoa wewe bila wewe. Yaani ni kweli kwamba Yesu ametukomboa, amemwaga damu yake kwa ajili yetu, lakini na wewe uliyekombolewa kidogo jitutumue, yani kusali usali, jumuiya nenda, sijui kama kushiriki pamoja na wenzako, kama kuna muhitaji msaidie, kama kuna hiki na hiki fanya, usiseme kama Yesu amenikomboa alafu basi. Ni kama wale nilieleza kanisa ya asubuhi hapa, ile ya kwanza. Yaani kuna watu wanadanganywa na wanaodanganywa ni sisi tu wa Afrika hapa, kwa sababu hapa gorofani kidogo kama kidogo kuna nati fulani haziendi vizuri. Unajua kwa nini? Yaani mtu unasikia wamesema huko kuna maombi, twende na mimi wakaniombee. Ni unasikia unaombea, kuna mtu ananiombea, unafika pale unasema haya, piga magoti, nipe kwanza 200,000 nikuombee utapata gari. Haya gari hiyo naona ile imeshatoka Dubai. Wewe ulishapeleka hata yai moja kununua gari hilo? Sio? Wewe yani hujawahi kufanya chochote, unasema gari inatoka Dubai, ameleta babu yako. Kwenye nani? Msikilize leo wanatoaga zaka ya watu juma kila juma la mwisho na juma la kwanza, Dominika ya kwanza na Dominika ya mwisho huwa inatolewa sadaka. Kuna sahani nitaisali pale. Unachotakiwa ufanye, unamuomba Mungu abariki kazi ya mikono yako. Sio mimi siku moja nilipokuwa huko Usokami huko, nilikuwa paroko pale. Sasa kule Usokami kuna kengele, hapa hatujaweka kengele. Tutakapojenga kanisa tutaweka. Sasa siku moja ile mchana nikasema ngoja nipumzike kidogo. Sasa nilikuwa nimechoka kweli. Nikasema ngoja nipumzike kidogo. Sasa usingizi kakaja. Kalipokuja ka usingizi, yani kabisa nikaona mbele yangu kuna lipochi kubwa, alafu ile zile noti nyekundu zile limejaa. Nataka nikamate hivi. Kengele kasema nguo nguo. Ile nani ya malaika wa Bwana ya saa 6 ile ya mchana. Nikamwambia binti, kwa nini wewe anagonga kengele? Si ningeliokota kwanza. Lakini hizo ni ndoto bwana. Mimi nimefika hapa Mafinga. Huu sasa naenda mwaka wa 3. Sijawahi kuokota hata shilingi 500. Huwa nataka nipite pengine siku za mnada kule ng'ambo. Hakuna, hauwezi kuokota.
Niliwaambia asubuhi hapa watu. Mimi najua nilipanda nani, kuna mahali fulani tulivuna miti tukapanda ulezi. Mpaka ninavyoongea walau gunia 15 ulezi uliopepepa. Ingawa mtu mmoja alisema, "Halo, usijiseme mbele ya wakina baba, mwanaume mzima unalima ulezi. Ulezi wanalima wana mama." Lakini mimi si ninao bwana. Kwa hiyo mimi naweza kwa ulezi huo nilio nao naweza kusema Mungu bariki kazi yangu. Na Bwana nimpate mteja mzuri baba. Unitafutie baba. Unaweza kushangaa na kuja mteja mzuri sana, au sio bwana? Lakini wewe hujafanya chochote. Hata kwenye lita ulezi huna. Hapo sasa Mungu wewe, Mungu wewe mimi, fanya Mungu Bwana wewe, shughulika Bwana. Na nikawaambia pale asubuhi kwenye misa ya kwanza. Sasa shida ndiyo hii, sisi. Kwa vile nati fulani hazitoshi hapa. Ukiona mtu mmoja tayari amefanya kitu fulani kizuri kizuri hivi. Pengine mimi kwa mfano ulezi huo, sio? Si nimekwambia nitapata gunia 15 za zikipepeta. Utasikia ningekuwa na baba mzee. Utasikia simona baba yake amefariki. Pele akalilie. Ndio tunaishia huko. Ndio maana hatuendelei. Hawa wanafunzi Yesu alisema leteni mlicho nacho. Ile ni mikate mitano na samaki wawili. Kutokana na vile walivyoleta, Yesu akabariki, ndio wakapewa na wengine. Na wewe kidogo ulicho nacho, hata kama ni kidogo. Nyewe wanafunzi kwa mfano, labda huko shuleni sio rahisi kwa sababu mnakuwa na kitu cha jumla. Tufikiri sasa unarudi nyumbani au uko njiani, mnasafiri na mwenzako mama yake au baba yake hajamtumia nauli. Wewe amekutumia. Unafika labda kwenye basi mahali fulani linasimama. Unanunua na ni vibamba au si mkate fulani. Wewe mwenzako amekaa hapa, wewe unakula tu, mwenzako anakutazama. Mkatie hata kama ni kadogo mwenzako mpe. Mwenzako akijisikia kwamba jamani kweli upendo huu, wewe unabarikiwa. Huyu mwenzako nilikwambia hesabu, wewe hesabu unaziweza, yani uko tu hivi, hesabu unaziweza. Mwenzako hawezi, sio? Anakuambia bwana nisaidie, unasema na wewe ukazane kusoma. Wewe msaidie mwenzako, Mungu atakubariki. Mwisho, nyinyi wanafunzi, kuna watu wengine hivi hivi wenzako, unajua hawakujipendea. Kulikuwa na wanafunzi watatu hawakujipendea, yani mwalimu alitangaza kwamba ghafla kesho kutwa mtihani. Hata wenyewe walikuwa marafiki sana. Sasa tutafanyeje? Hatujajiandaa vizuri na mtihani huo, yani ukikosa tu basi umeshindwa mama. Wakasema bwana, twende tukamwambie mkuu wa shule. Sisi sijui. Mwingine akasema usiende, si tuache tu. Tuache tu tusiende kufanya mtihani. Kwa hiyo hawakuenda. Kilichotokea, wakaenda siku ya pili yake. Huku tayari wamesema tutamwambia kulikuwa na tatizo hili, hili na hili. Walipofika mwalimu anawauliza, vipi mbona nyinyi jana mkuja kwenye mtihani? Wanasema ndugu yetu mmoja alikuwa anaumwa, alipata ajali, kwa hiyo tukaondoka wote pale na baba na nini, tukaenda huko kumtazama. Akasema mlienda wote kwa pamoja kwenye gari? Wakasema ndio. Na mlipanda gari moja? Ndio. Akasema haya, nitawapatia mtihani. Chukueni karatasi. Akampa wa kwanza karatasi, wa pili karatasi na peni. Haya, sasa we ingia chumba kile, na we ingia chumba kile, na we ingia chumba kile. Sasa kila mmoja siko peke yake kule. Swali la kwanza, huyo ndugu yenu aliyepata ajali anaitwa nani? Max 50. Max 50. Swali la pili, gari mlilopanda lilikuwa aina gani? Max 25. Max zilizobaki basi ndo akatoa tu swali lingine akasema ilikuwa saa ngapi? Sasa sijui katika akili ya kawaida, sidhani kama wote kweli hata kama walibahatisha watafanya. Lakini wale watoto wangekuwa wamesaidiwa na watoto wenzao, wasingeingia kwenye mtego huu, wakapata sifuri wote. Tumsifu Yesu Kristo.